For the public consumption. Gene Man is here.
Wakati msanii Burna Boy I Told Them album ikimtengenezea historia kwenye maisha yake ya kimuziki kwa kushika nafasi ya kwanza UK kwenye albums bora ndani ya wiki ya kwanza tangu kutoka kwake. Tena hii ni kutokana na kusold out units za kimauzo ya album takriban 14,000 kwenye wiki hiyo ya kwanza kwa nchini Marekani. Imekuwa ni tofauti, na hii ni kutokana na licha ya kusold out arenas kubwa kwa state, lakini upande wa mapokezi album hii yamekuwa ni machache, na hii ni kutokana na album hiyo kwa wiki ya kwanza tangu kutoka kwake kusold out units 21,000 pekee. Imeelezwa kuwa kutokana na ukubwa msanii huyu kiulimwengu, basi nchini Marekani pia ilikuwa ni sehemu ambayo angeweka historia maybe hata kwa wiki ya kwanza, kama ilivyozoeleka kwa wasanii wa state kuuza kwa idadi kubwa sana za album zao pale ambapo zinatoka kwenye wiki ya kwanza, lakini kwa Burna Boy imekuwa tofauti, na ufafanuzi uliotolewa ni kuwa kwa nchini Marekani, kutokana na kuwa msanii huyu ni mkubwa kiulimwengu, basi streams nje ya Marekani, namaanisha Afrika na mataifa mengine, haziwi counted kwa state moja kwa moja, na badala yake streams ambazo ziko counted ni zile zinazohusisha wakazi wa Marekani pekee. Ukiachana na suala hilo kumtokea yeye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story, alioshukuru wakazi wa UK kwa kumsupport mpaka kuifanya album yake ambayo imeshika nafasi ya kwanza, ukiachana Love Damini ambao kwa mwaka 2022 baada ya kutoka haikufanikiwa kufanya hivyo na badala yake ilishika nafasi ya pili. Aliamua kuwashukuru kwa kuwapatia maua yake kwa kuandika hivi: mara ya mwisho mimi nimedanganya ama kusema uongo ilikuwa ni kwenye mahakamani na kwenye police station, na kama unipendi mimi basi ufahamu mimi nakuwa sikupendi zaidi ya wewe ambavyo unakuwa unipendi, na hauwezi kunishinda kwenye hilo. Kisha akaendelea kwa kuandika hivi: kwa mafans wangu wote wa UK ambao mmesababisha albamu hii kuweza kushika nafasi ya kwanza, siwezi kuacha kuwashukuru kamwe. Mmefanya hili ambalo ilikuwa ni ngumu kuweza kukua na mmefanya ndoto yangu kutimia. Nitakuwa nikienda kwenye parties mbalimbali UK, kwenye clubs wiki hii ya kushow love na appreciation kwa kile ambacho mmeweza kunifanyia, ikiwemo kusign albums zangu ambazo mtakuja nazo. Kisha akamaliza kwa kuandika tu I love you very much, yani kwamba ninawapenda sana. Hii ni kauli ya msanii Burna Boy kutokana na mafanikio yake album hii ya I Told Them, album ya 7 kwenye maisha yake ya kimuziki. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.